Mimi naitwa Mr.
Karibu mheshimiwa waziri.
Mbogo Kerenge, ni mjumbe wa bodi ya TRA SACCOS.
Hapa huko kwenye banda la Nyumbu SACCOS. Nyumbu SACCOS imepanuka na kuwafikia wanajeshi wote ambao wako nchi nzima, kwa maana ya jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na JKT.
Na chama chetu kina mali zinazozidi bilioni 93, na hiyo ndio inatufanya tuwe chama cha tatu kwa ukubwa Tanzania. Kina zaidi ya bilioni 93 ambayo ni rasilimali za chama.
Lakini vile vile tumepanuka na kuwagusa wafanyakazi wa serikali wote ambao wako Tanzania nzima.
Lakini pia tuna mikopo ambayo tumetoa kwa wanachama zaidi ya bilioni 90.
Lakini kwa wilaya ya Kibaha tunagusa mpaka wafanyabiashara, kwa maana ya raia wafanyabiashara ambao walioko pale.
Ni mikopo ambayo tumetoa kwa wanachama, na kwa mwaka tunatoa zaidi ya bilioni 33.
Na ni SACCOS ambayo mpaka sasa hivi ina wanachama 4,036 kama unavyoonekana pale, rasilimali zetu ni bilioni 23.
Tunatoa kwa 8%, na 8% ni reti ndogo sana ukilinganisha na SACCOS zote hizi ambazo utaziona hapa.
Wetu, lakini pia kwenye Meticulous General Insurance, hii ni kampuni ambayo inadili na bima zote za magari, nyumba na vitu.
Mikopo ambayo tunaita emergency. Huu ni mkopo ambao mwanachama wetu anaweza kukopa mpaka milioni 8 kwa akairejesha ndani ya mwaka mmoja, na analipa 1% kwa mwezi.
Kwa hiyo kwa sasa tupo hapa kwa ajili ya kuingia nao ubia waweze kuwa agent wetu kupitia zile moratoria ambazo wanakuwa wanazitoa kwa wanachama zao ziweze kuwa na bima in case ikipata majanga kama ya moto, ya mafuriko na vitu vingine.
Kwa hiyo anaijua mtu hawezi kuishiwa fedha anachukua hivi. Lakini pia tuna weekend loan. Ule ni mkopo ambao mtu anaweza kukopa 200,000 na anarejesha na kurejesha, anarejesha 210,000, analipa shilingi 10,000 tu kwa mwezi kwa kuwa na 200,000.
Karibu sana.
Kwa hiyo pia inasababisha mtu hawezi kwenda kwenye mikopo umiza, kwa sababu huku TRA SACCOS akija anachukua zile fedha na akirudisha tu ile hela anaweza kukopeshwa tena.
Karibu.
Lakini pia kuna mikopo ambayo tunaita papo tu papo. Huu ni mkopo ambao pia mtu anaweza kukopa, analipa 1% kwa mwezi na analipa nje ya mshahara, yani kwa standing order. Kwa kama mtu ana biashara yake anakuja anaweka standing order bank, anakuwa anarejeshea hivyo.
Karibu sana mgeni rasmi. Hii ni Tanzania Commercial Bank, benki ya serikali ambayo ni benki pekee ya kibiashara ya serikali.
Kwa hiyo tuseme kwa nini ambavyo tunazuia sisi watu wasiende kwenye mikopo umiza. Kwa mfano ukiangalia wafanyakazi wetu ambao ni wanachama, ambao ni wafanyakazi wa TRA, hawawezi kwenda kwa sababu wanauelewa kwamba huku kwetu tuna mikopo ya riba ndogo sana, 8% reducing balance.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina 83%, shirika la Posta lina 8%, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina 3%, Posta na Simu SACCOS ina 3%, PSSF ina 2% na Workers Compensation Fund ina 1%.
Uliza kote huku benki wapi, hawezi kutoa hiyo. Kwa wao wanajua, ndio maana wanakopa kwetu. Na kwa kweli wanachama wetu ambao ni wafanyakazi wa TRA hautawaona wakiwa huko kwenye mikopo umiza.
Hii benki mwaka kesho ina
Sasa.
Tunawalenga wanawake wajasiriamali kwa sababu tunajua tukimwelimisha mwanamke, tukamwezesha kwenye kipato na tukamwezesha kwenye mafunzo, atafanya biashara yake vizuri, na akiinuka atakuwa ameinua familia, lakini pia ameinua na taifa kwa ujumla. Lengo letu kuu, kwa nini tunafanya kumuinua yule wa chini? Tumegundua wanawake wengi bado wako chini, wanatafuta kunyanyuka, lakini wengi unakuta wanakwenda wanaishia kutafuta mkopo mahali popote. Sisi mkopo wetu tunautoa kwa riba nzuri nafuu kabisa. Kwa hiyo wakifika wanawake tunawakaribisha Arusha Women in Business SACCOS ili wapate mkopo wenye riba nafuu unaomthamini mwanamke na kutafuta kumuinua, kwa sababu unaweza ukapata tu mkopo ukakimbilia kupata mkopo mahali popote, lakini usipopata mafunzo vizuri, ule mkopo unaweza ukageuka ukawa fimbo kwako, ukawa wa kukumaliza. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna wakati mwingine mwanamke anakuwa na uhitaji, anakimbilia kutafuta mkopo mahali popote, ndio wengine wanakwenda mpaka kwenye mikopo ambayo siku hizi wanaita kausha damu. Shime shime, wanawake wenzangu, karibuni Arusha Women in Business SACCOS mpate mkopo ambao umelenga kukuinua kiuchumi, lakini pia katika kupata elimu kukuwezesha kutoka hatua uliopo kuweza kwenda hatua nzuri zaidi. Karibuni sana.
Naomba uniruhusu tupate utambulisho wa wanasakosi pamoja na viongozi waalikwa ambao tuko nao hapa, na zoezi hili nimeongoza zoezi hili na huyu ni mtendaji mkuu wa SCALT Tanzania.
Naitwa Rehema Humphrey. Mimi ni mwanachama wa Arusha Women in Business SACCOS. Wakati nilipojiunga na hiki chama nilikuwa mfanyabiashara mdogo nikiuza bidhaa za makampuni mengine ambazo ni pembejeo za kilimo.
Naomba tumpigie makofi mengi sana ndugu yetu ndugu Hassan ambaye anakuja kufanya utambulisho wa wanasakosi pamoja na wageni waalikwa wote.
Lakini ninamshukuru Mungu kwamba baada ya kukopa Arusha Women Business SACCOS na kuanzisha biashara na kufanya biashara hii, nimeendelea kukua siku hadi siku.
Ushirika, jamani, mmepoa sana. Ushirika
Kukopa kwangu ni kwa sababu ninashirikiana na mume wangu kwa pamoja.
SACCOS ya kwanza,
Kwa hiyo tulianza kukopa kidogo kidogo tukiwa tunauza bidhaa za makampuni mengine na tukiwa tunauza tu Arusha, lakini baadaye tuliendelea kukua kwa sababu tulikuwa tunakopa na kurejesha kwa wakati.
SACCOS, SACCOS. Asanteni sana, familia imefurahi. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Kwa hiyo tuliendelea kukua na kuona faida. Mpaka sasa hivi ninapoongea ni kwamba sisi sasa hivi hatuuzi tena bidhaa za makampuni mengine, bali tumeweza kufanya registration ya product zetu ambazo ni pembejeo za kilimo, na tunaingiza pembejeo hizo na tunazisambaza Tanzania nzima.
pamoja na meza kuu, leo katika uzinduzi, ufunguzi wa maadhimisho haya ya wiki ya ushirika wa akiba na mikopo ulimwenguni, tumejumuika na wageni mbalimbali ambao na wengine ni wanaushirika.
Kwa hiyo Arusha Women Business SACCOS ni chama ambacho kimetutoa mbali sana na kimetuinua kama wanawake tulio wengi na kimewainua wengi.
Naomba nitambulishe kwanza bodi ya SCCULT ikiongozwa na mwenyekiti wetu Mwalimu Lazina Shani,
Kwa hiyo tunashauri wanawake wasio waoga wa kukopa. Swala la msingi ni kuzingatia kwamba unapokopa unafanyia kile ulichokikusudia.
lakini imeambatana.
Nipongeze SACCOS za wanawake. Ujumbe wangu ni kwenu ni kuendelea kusimamia vyema SACCOS zenu za kujiwekea mipango ya ukuaji na kutanuka zaidi. Hongereni sana kwa hilo. Zipokea changamoto zenu kama ambavyo umeziwasilisha katika risala yako Muda mfupi uliopita, nia yetu ya dhati kabisa kama wasimamizi wa sekta hii ya ushirika nchini ni kuhakikisha mazingira ya kiuendeshaji kwa SACCOS yanaendelea kuboreshwa na kuwa salama wakati wote.